Toa Israeli. Kwa mkono wa Nabii Emmanuel, kwa mkono wa Nabii Catherine, Mungu akayatoe maisha yako, vifungo vikavunjike. Sema amen. Basi moja kwa moja twende kwenye neno letu la jioni ya leo. Tutakuwa na operation kubwa ya nguvu za Mungu. Andiko letu lile ambalo ndio linatubeba, kumbuka, ni kusanyiko la tai. Amen. Upako ambao unakuwa sensitive, ambao unautambua, unafanya kazi katika maisha yako. You have to be conscious. Lazima uwe sensitive. Maandiko yanasema nguvu za Mungu zilikuwa kuwaponya watu, lakini wengine hawakupona. Ilibidi watoe, jamaa mmoja alikuwa ameparalyze, amepoza. Wakajaribu kumleta, wakapata malango yamefungwa. Ikabidi wavunje dari wamushushe chini. Yule pekee ndo aliyepona, na Biblia inasema nguvu za Mungu zilikuwa pale kuponya, wengine hawakupona. Sema amen. Hebu angalia mwenzako, mwambie jiunganishe. Mwambie tena jiunganishe na mafuta ya wakati huu. Basi naomba hilo andiko.
Zaburi ya 24 mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Nyosha mkono wako juu, sema Bwana mwenye nguvu, Bwana hodari wa vita, nitetee malango yaliyokamata utukufu wangu, malango ya kale yaliyokamata utukufu wangu, yaachie utukufu wangu, yaachie utukufu wa watoto wangu, yaachie utukufu wa watoto wangu kwa jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Twende kwenye somo letu lile la jana ili tuhitimishie pale. Kitabu kile cha Ezekieli ile 16, kuna vitu vichache tunatakiwa tuvielewe pale kwenye Ezekieli ile 16. Jana tumesoma kuanzia mstari wa kwanza, leo ninataka wa pili, leo nataka tuende tu mstari wa 44 straight away. Hebu sema damu ya ukoo. Sema tena damu ya ukoo. Amen. Aha.
Ezekiel 16 mstari wa 44. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Anasema kila mtu atakayetumia mithali hii atatumia mithali hii akisema. Na ndio maana jana tukasema kwamba mithali, yani unaposikia kitu mpaka kimekuwa mithali, maana yake imeshakuwa mfumo, maana yake imeshakuwa pattern. Yani watu wa nje wameshaangalia mpaka wanasema kabisa ile familia iko hivi na hivi. Sema amen. Wanasema kila mtu atakayetumia mithali hii atatumia mithali hii akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo. Yani like mother like daughter. Hebu sema nimekataa mithali zote za kushindwa katika maisha yangu. Sema kilichotokea kwenye familia yetu, kinachotesa ukoo wetu, hakitanitesa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunavunja hiyo mithali. Sisi ni kanisa la Kristo, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba vitu ambavyo vimekuwa vinatesa familia yetu, sisi tunakataa, havitatutesa. Sema amen. Ezekieli 18, tunarudi kwenye andiko letu. Hapo ndio nataka uelewe vitu hivi. Ezekieli 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ezekieli 18 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema?
Neno la Bwana likanijia kusema, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii? Tunasema hiyo mithali haitatumika tena. Kama kuna mithali ya watu kuachika, wewe hautaachika tena. Hiyo mithali kwako haitatumika tena. Sema ninafuta hiyo mithali. Sema ninafuta hiyo mithali kwa jina la Yesu. Kama kuna mithali ya kufilisika kwa hiyo familia, eti ya kwamba eti hata mtu akipanda vipi lazima atarudi chini, atafilisika, hiyo mithali tunakwenda kuifuta kwa jina la Yesu. Hii mithali, hebu rudia tena, sikiliza kwa makini.
Mstari wa pili. Je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi nao watoto wakatiwa ganzi la meno?
Aha. Baba wamekula zabibu nini? Mbichi, meno ya watoto ikatiwa ganzi. Leo na sisi tunataka tuseme ya kwamba hiyo mithali kwetu haitatumika. Chochote walichokifanya hakita affect maisha yetu. Wamekula mizabibu mbichi wenyewe, meno yetu hayatatiwa ganzi. Familia zetu hazitatiwa ganzi. Uchumi wetu hautatiwa ganzi. Sema sitatiwa ganzi. Ganzi yoyote walionitia ninaikataa. Sema amen. Usiposimama na kukataa, utalipia makosa ambayo hukuyafanya. Unalipia vitu ambavyo havikuhusu. Kumbe katika unapoingia katika Kristo unakataa vile vitu. Unasema mimi nimetakaswa kwa damu ya Yesu, mimi ni kiumbe kipya, mimi nimehamishwa. Tuendelee.
Mstari wa tatu. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Aha. Kama mimi niishivyo. Hapa Mungu anaapa. Anasema kama mimi niishivyo. Ai.
hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena methali hii katika Israeli.
Hiyo methali haitatumika tena. Hakutakuwa na sababu tena. Anasema hakutakuwa na sababu tena. Aha.
Mstari wa 4. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu,
Roho ya baba ni mali ya Mungu
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
na roho yako pia ni mali yake.
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Tunataka leo tutangaze hatutakufa kwa dhambi ya wengine. Kama ni baba alikwenda kwa mganga, wacha afe mwenyewe, wewe haitakugusa tena kwa jina la Yesu. Ndio maana tunasema hiyo damu ya ukoo tunaichukia, tunatoka ndani yake, ili mapepo yanayotembea kwenye damu sisi hayatatupata. Sema hayatatupata. Hilo andiko liko na binamu yake kwenye kitabu cha Yeremia 31, Yeremia 31 na ule mstari wa 29. Pengine utaendelea kusoma mwenyewe nyumbani, lakini Yeremia 31 mstari wa 29 kuna binamu wa hilo andiko.
Yeremia 31 mstari wa 29. Siku zile hawatasema tena,
Siku zile hawatasema nini tena? Aha.
baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi.
Eti baba za watu wamekula zabibu kali, meno ya watoto imetiwa ganzi. Wanasema siku zile. Ni siku gani ambazo hapa zinanenewa? Ni siku hizi ambazo tunaishi, hizi siku za ufunuo, hii siku ya leo. Ayaya, nasema ni siku ya leo inanenwa. Sema amen. Microphone yangu iweko vizuri kidogo, nasikia na strain kidogo, na bado tuna siku ya kuendelea. Sema amen. Hebu sema siku zile. Sema ndizo hizi siku. Sema ndizo hizi siku. Sema sintalipia makosa ya wazazi wangu, makosa ya ukoo wetu, sitalipia makosa yao kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina mtu mmoja. Sema sitalipia. Hizo siku zinazonenwa kwamba siku zile zinakuja, ndizo hizi tunaishi siku hizi.
Ya kwamba inawezekana umetoka kwenye familia umasikini, lakini wewe ukafanikiwa kwa sababu haujabeba damu ya familia yenu tena. Ile damu na mapepo na mateso yanayotembea kwenye damu umeyakataa kwa jina la Yesu. Sema amen. Tukasoma lile andiko jana la Ezekieli 35 mstari wa 6. Nakupa maandiko kwanza alafu niingie kwenye points.
Ezekieli
Ezekiel 35 verse 6. Thank you.
35 mstari wa 6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
Hebu sema damu ya ukoo wetu haitanifuatia. Sitawekwa tayari kwa damu tena. Wapendwa, unajua, karibu kiti chako. Unajua wakati mtoto anapozaliwa na hizi damu za ukoo, maagano ya damu hayajavunjwa, kabla hata hujazaa mtoto, yule mtoto anakuwa tayari amewekwa tayari kwa damu. Yaani mtoto yani hajafanya jambo lolote, lakini tayari amewekwa tayari kwa damu. Maandiko yanasema damu itakufuatia. Kwa hivyo ile damu inamfuatia mtoto. Unashangaa kwa nini unapatwa na mambo fulani, kwa nini vitu fulani vinatokea tokea kwenye maisha yako. Kumbe ni damu inafuatilia maisha yako. Na ndio maana hiyo damu inayofuatilia maisha yako leo tunaikomesha katika jina la Yesu Kristo. Tunasema hatutafuatwa na damu ya ukoo. Hiyo damu ya ukoo haitatufuata. Kumbe unagaagaa kwenye damu ya ukoo. Unashangaa ulikuwa tu unaenda vizuri, ulikuwa tu na afya yako vizuri, alafu ghafla afya yako imeharibika. Kumbe ni damu ya ukoo inakufuatia, inatengeneza ile pattern, inatengeneza ule muundo wa hiyo familia. Ile damu inasema hii familia lazima wote mfanane. Sema amen. Tunarudi Ezekieli yetu 16 mstari wa 45. Hapo sasa ndio tuweke mapointi chache alafu tuingie kwenye vitu vya leo. Shakarakabakosoto.
Ezekieli 16 mstari wa 45. Wewe u binti ya mama yako, umchukiaye mume wake na watoto wake.
Wewe ubinti wa mama yako umchukiae mume wako na watoto wako. Tuliona huyu binti wakati alizaliwa, naye pia mama yake alimchukia. Tuliona jana, tunaja kurudi huko. Kwa hivyo huyu binti na yeye ile damu ya mama inamfuatia, aliwekwa tayari kwa damu. So ile damu ya mama imemfuatia, ile damu ya baba imemfuatia. Kwa hivyo na yeye pia anachukia mume wake na anachukia watoto wake. Kilichomtokea mama kinamtokea binti huyu. Nilikwambia juzi ya kwamba damu hii, damu yako ina historia yako. Damu yako ina historia ya ukoo. Damu yako ina umri mkubwa zaidi yako. Your blood is older than you. Your blood carries the history of your family. Sema amen. Kwa hivyo hii damu inajua historia ya familia hii, kwamba hii familia mwanamke haruhusiwi kumpenda mume wake, hata wafanye juu chini kupendana, hata waitane majina. Unakuta kuna wale watu kwenye familia unaita mume wako baby, alafu mtoto anaitwa mom. Hello? Hata mkibebizana inatokea tu siku mume wako anakuangalia, unamuita babe, anakuambia pepo. Kumbe problem, kuna damu ambayo inakufuatia, ile damu ya mama, ile damu ya mama ya kumchukia mume wake, na wewe pia unachukia mume wako. Tunasema hiyo damu haitakufuatia tena. Sema inifuatie tena. Sikiliza, mapepo wakati mwingine hayahitaji kupigana na wewe moja kwa moja, yanakwenda kwenye historia, yanatengeneza pattern. Sema pattern. Yanatengeneza muundo fulani. Naomba watu wanne waje hapa tu tufanye haraka haraka. Ikiwa ni wanaume itakuwa sawa, ama wanawake wote, either wanaume wote ama wanawake wote. Watu wanne tu. Watu wanne tu. Mungu awabariki sana. Mara nyingi mifano inapotolewa vijana ndio wanatakiwa wanachangamka. Sema amen. Yeah. Watu wanne tu. Barikiwe sana. Simama hapa hivi. Nataka usimame hivi, angalia hivi. Weka mkono juu hivyo.
Huyu babangu hapa na yeye akija hapa anatakiwa kufanya nini? Hebu kuja na wewe ufanye kama yeye. Angalia huko, weka mkono juu. Na wewe pia. Unaona? So shetani sometimes, sasa kuna huyu hapa ambaye anatakiwa kuzaliwa lakini amewekwa tayari kwa damu. Kwa hivyo kile ambacho hao wengine wanapitia na yeye pia hataki kuweka mkono juu, lakini kwa sababu ya damu na yeye anaingia kwenye mfumo. Shetani hata amgusi, yuko kwenye mfumo. Shetani kazi yake ni kuhakikisha mfumo umekaa sawa. Hapa ameweka mkono juu, na hapa ameweka juu, na hapa ameweka juu. Hata na huyu pia lazima aweke juu. Inaitwa mfumo. Shetani hata hana haja na wewe tena, anajua uko kwenye system. Ila leo tunasema tunavunja system. Wekeni mikono chini, weka mikono chini. Tunasema tunavunja system. Hata kama familia nzima wameweka mikono juu, ya kwetu itakuwa chini. Say amen. Mungu awabariki sana, asanteni. Tuendelee na hilo andiko.
Wewe u binti ya mama yako umchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbo yako waliokuchukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori.
Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Angalia hapa sasa. Huyu binti anapitia vitu ambavyo ni maisha ya mama yake ina replicate, inajitokeza kwa binti huyu. Huyu binti hatakiwi kupitia vitu hivi, lakini kwa sababu ya masuala ya damu, huyu binti anapitia vitu ambavyo hakutakiwa kuvipitia. Haleluya. Kwa hivyo wakati kuna haya masuala ya damu, mtu anajipata ya kwamba unasafa, unapitia vitu ambavyo mama amepitia, unapitia shida ambazo zimekuwa ndani ya familia, na sio wewe tu unapitia, yani familia nzima mnafananishwa. Unakuta ya kwamba dada zako wanapitia the same thing, na wewe pia unapitia the same thing, wote mnakutana. Kuna familia moja nilikuwa nimeenda kuomba nayo, kwa bahati mbaya ile familia haikufunguliwa. Nitakwambia kwa nini. Familia ya mabinti watano, wasichana watano, wote wanazalishwa wanarudi nyumbani, wote tano, five of them, wote kila mtu mmoja akizalishwa anarudi nyumbani. Wakasema pia na bibi yao naye pia walikuwa pia na dada zake, na wote pia walizalishwa wakarudi nyumbani kwao. Kwa hivyo unaona ya kwamba inatokea na mmoja lakini inafanana na wote. Ile familia nilijaribu kuwasaidia, nikamwambia kwa maombi tu, kuomba tunaomba, lakini lazima kama familia mjipange, kama familia mje na dhabihu kwa madhabahu, mlilie familia yenu. Wakasema ni ngumu. Mpaka leo watoto wao wamepata wajukuu, watoto wao nao pia wamezaa wakirudi nyumbani. Palikosekana mtu wa kuvunja ile roho. Vitu vya imani usichukue juu juu, sema amen. Kwa hiyo kuna zile familia ambazo zingine unapata ya kwamba wazazi hawapendi watoto wao. Zingine unakuta kuna familia ambazo baba huwa hawapendi watoto wao wa kiume, ama baba hawapendi watoto wa kike. Familia zingine nazo unakuta ya kwamba mama hapendi watoto wake. Kuna zile familia ambazo zingine pia unapata ya kwamba ndani ya familia watoto wenyewe hawapendani. Yaani mnakaa, kwa mfano uko hapa Dodoma, lakini nikikuuliza siku ya mwisho uliongea na ndugu yako ni lini, unakuta yani mlizaliwa nyumba moja, hata mlizaliwa tumbo moja, na mpaka hata ndio aliyekuachia maziwa. Lakini hata mkijaribu umoja wa familia, mnasema tukutane Mbeya, mnaenda mnaweka kikao, mnaongea, mnasema kuanzia leo tutajengea wazazi nyumba, kuanzia leo tunakubaliana 1 2 3. Mkitoka tu pale mmetawanyika tena, hata simu hampigiani tena. Yaani mpaka unampigia mwenzako simu, unampigia ndugu yako simu, anakuuliza una shida. Haleluya. Kumbe ni spirit ambayo imewekwa ndani ya familia. Familia zingine pia unapata ndani ya ile nyumba kuna ule mtoto mmoja ambaye ndio huwa anatetewa ndani ya familia.
Yaani wewe ukiwa unaumwa hakuna mtu anashughulika. Lakini huyu dadako huyu ama ndugu yako huyu, kwanza hafanyi kazi, yuko nyumbani na mama. Akitaka hata kuvaa kiatu kipya, mtapigiwa simu na mama nyote. Jamani, mumsaidie mdogo wenu. Sometimes hata ni mkubwa wenu. Jamani, msaidiane sana, mtumieni hela. Huyu unajua hana chochote. Jamani, mumsaidie, mumsaidie. Yaani mama anambeba mpaka mkijaribu kuongea kinyume chake, mama anasimama ama baba anamtetea, anamwambia nitawalaani. Ukiona pattern kama hiyo sio kawaida. Hello? Mpaka unakuta kama ni binti amezalia nyumbani, mpaka hata akizaa mama hana problem, ataongeza hata watoto 5, na kila mtoto akizaa ni nyinyi ndio mnamtoa hospitalini, ni nyinyi ndio mnamshughulikia, na mama ndio mtetezi wake mkubwa. Angalia kwa mfano familia kama ya kina Yakobo. Rebeka alikuwa na watoto, alikuwa na pacha, ana Esau na Yakobo. Lakini angalia mama alikuwa ameweka side. Yeye anampenda Yakobo, ampendi Esau. Kiasi kwamba Yakobo alikuwa anakaa kitchen. Kiasi kwamba anasikia baraka zinamwendea Esau, badala hizo baraka ziende kwa Esau, ananyang'anya baraka anampatia Yakobo. Haujaona familia zingine hata mkinunuliwa nguo mpya, wote mmenunuliwa nguo the same. Huyu mmoja akililia aseme mimi nataka ya yule, unaambiwa vua, anakabidhiwa yeye. Sio kawaida. Tarudia tena, sio kawaida ya kwamba huyu akipatwa na jambo, hata inawezekana yuko mjini tena maisha yake sio mabaya, lakini akipatwa na jambo wote mtapigiwa simu, jamani saidieni mwenzenu. Wewe unachukua ni kawaida. Sio kawaida. Wengine hata hapa kuna watu ambao mzazi wako hakupendi kabisa, umejaribu jamani akupende, imeshindikana. Mpaka unatumia baba yako hela, hata hawezi kuandikia message akwambie mwanangu asante ubarikiwe. Unampigia simu unamuuliza baba uliona hela? Anakuuliza ilileta jina gani? Unamwambia ilileta jina fulani Mwakibinga. Anakuambia si unajua imefika. So sio jambo la kawaida. Unakwenda kwa fundi cherehani. Unakwenda unampimia mama yako kitenge kizuri, gauni nzuri. Mama unamshoneshea gauni nzuri. Mama anaenda anavaa. Siku anaambia uko smart. Amesahau hata ni wewe ndio ulishonesha. Anasema hii nimevaa. Ni huyu mwanangu hapa alishonesha. Sio wewe sasa, wewe umerukwa. Ni huyu. Unasema mama, si ni mimi? Ah, ni wewe. Yaani vitu kama hivi si vya kawaida. Yaani mpaka unakwenda kwenye mkutano wa familia vile unachukiwa, wakati wanapiga picha ya familia, wanaangalia simu nzuri, wewe ndio unaambiwa nenda kapige picha. Maana yake wewe hutakiwi kwenye hiyo picha. Wanakuambia wewe nenda kapige picha. Wanapigwa picha, ukimaliza unafikiri sasa na utakuja ungane na wenzako ili ndugu yako mmoja apige, unaambiwa tumechoka. Unajua unaweza ukachukiwa, hata watoto wako wanaweza wakachukia kiasi kwamba watoto hata mahali wanaenda wananyanyasika. Haujaona watoto wanaact zile sinema za Yesu? Unakuta watoto wanaact sinema za Yesu. Kale katoto kazuri kanaambia wewe ndio utakuwa Yesu, wewe ndio utazaliwa. Na kale karembo wewe ndio utakuwa Maria. Kale kengine wewe ndio utakuwa Elizabeth. Wewe unaambiwa wewe utakuwa ng'ombe. Mtoto wako siku zote ni ng'ombe. Na akizidi sana mtoto wako anaambiwa wewe ndio utakuwa shetani. Sasa mtoto ana act kama shetani. My friends, Mungu atusaidie sana. Hebu sema ninakataa kuchukiwa. Sema roho inayofuatilia familia haitanitesa tena katika jina la Yesu. Familia zingine wanaume hawafanyi kazi. Yaani hata kama ulikuwa unachapa kazi, ukioa kwenye ile familia kazi yako inakatika. Unanielewa hapa? Kazi yako inakatika, utang'ang'ana. Maana kwenye ile familia, kabla hujaingia kwenye familia ama mateso ambayo unayopitia, jaribu kuangalia kama kuna pattern kwenye familia ambayo umeoa. Maana inawezekana unatafuta matenda zote zinapita. Ukiangalia kwenye familia mahali umeoa, noma balaa. Sasa imagine mtu ameoa hii familia hii tunaambiwa hapo kwenye Biblia, hii ya Wakanani, mama ni Mhiti, Baba ni Mwamori. Sasa mtu, imagine mtu ameoa katika hiyo familia. Zamani kwenye Biblia, zile siku za zamani, vijana walikuwa waruhusiwi kuoa hiyo familia. Yaani hiyo familia ukioa, hata leo kuna familia ukisikia mwanao anataka kuoa, unamwambia mwanangu, jamani hapo umechemka. Mwanangu usiangalie makalio, hata makalio yawe na haraka namna gani, hakuna siku yatatangulia mwanangu. Haleluya. Yaani unaambia mwanangu hapa usijaribu, kwa sababu hiyo familia unajua historia yao. Hiyo familia unajua akioa kule ama akiolewa kule amepotea mazima. Sasa familia hii ilikuwa na historia hiyo. Ndio maana ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo 27 mstari wa 46, nafikiri ule wa mwisho kabisa itakuwa ni 46. Aha, ngoja nikupashe sasa. Familia ya Wahiti, Wahivi.
Mwanzo 27 mstari wa 46.
Yeah.
Rebeka akamwambia Isaka.
Rebeka akamwambia Isaka, aha,
rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Heti.
Moyoni mwangu, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya nani?
Binti za Heti.
Binti za Heti, maana yake ni Wahiti, ndio tafsiri salama ya Biblia. Sina raha kwa sababu ya hawa binti wa Hiti, hawa mabinti. Sina raha kwa sababu ya hawa. Unajua kuna makabila mengine hayaoani. Sema unajua hivyo. Unaweza ukasema unataka kuoa, labda wewe ni Mchaga, unasema unataka kuoa Muhehe. Unasikia unaambiwa Yomi usijaribu. Hello? So kuna makabila ambayo iko hivyo. Sasa hili kabila sisemi ni mfano nimetoa. Kwanza hata sijui tabia ya Wahehe mimi ni mfano nimetoa mfano. Kwa hivyo usiende ukisema hey, na Pastor Tony ni kama anachukia Wahehe. Hapana. Mimi nimetoa mfano. Kuna mahali unaweza ukaoa ukakaliwa chapati. Unajua kukaliwa chapati? Yaani mwanamke anakukalia mpaka ukitaka kwenda chooni unamwambia naenda uani. Yaani umekaliwa chapati. Halo? Tuendelee na andiko letu tusije tukatoka kwenye mstari wetu.
Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Heti, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini?
Rebeka anasema kama Yakobo ataoa Wahiti, mimi moyo wangu umefadhaika, maisha yangu yameharibika. Wapendwa, unajua kuna mwanamke anaweza olewa kwenye boma akasababisha mpaka mama akafa mapema. Halo. Ni maombi yangu na dua kwamba wanawake mlio hapa, watoto wenu wapate wake sahihi na wapate mwanamke ambaye hatakutesa, mwanamke ambaye hatakusumbua, mwanamke ambaye atakuwa baraka. Ni maombi yangu na dua. Binti zenu pia waolewe na mwanaume ambaye ni sahihi, mwanaume ambaye hatatesa binti zenu, mwanaume ambaye atakuwa ni sahihi. Nasema binti zenu hawatahangaika, hawatateseka katika jina la Yesu Kristo. I wish I had an amen. So Rebeka amemwambia Isaka, ongea na Yakobo umwambie hata kama Wahiti ni warembo, kumbuka ile laana ya damu. Hawa walishalaaniwa, hawapendi wamezao, hawapendi watoto. Kwa hivyo kama hawapendi watoto, mjukuu wangu sitakuwa na raha naye, kwa sababu mjukuu wangu atateseka. Kijana, elewa, wakati unaoa, hauowi tu kwa ajili yako, unaoa pia kwa ajili ya wazazi wako. Maana ukiwa mwanamke ambaye anachukia wazazi wako, hata na wewe pia huko mbele atakutesa na wazazi wako pia utawaumiza. Sema amen. Na hii maswala, kuna wengine mtu anaolewa anaanza kusema mama mkwe ni mchawi. Umeshindwa kuishi naye tu kimahesabu. Nasema umeshindwa kuishi naye kimahesabu. Mama mkwe mmemnyang'anya kijana. Na unajua vijana wanakuwa ni wamama. Mabinti mara nyingi huwa wanajiunganisha na baba. Hiyo ndio hesabu ya maisha. Kwa Kwa hivyo wakati ambapo kijana amekuoa, yule mama umemnyang'anya kitu. Sasa na wewe ukiingia lazima ujipendekeze by force. Sio kijana ndio anatuma hela nyumbani, wewe ndio unatuma. Unamwambia kijana leta, wewe ndio unatuma. Kwa hivyo yake anaanza kuimba wimbo wako. Ndio ile siku bahati mbaya kitu chochote kitokee, kijana akwambie kuanzia leo yameisha, ondoka. Aurudi kwenu, unaenda kwa mama mkwe. Tena nilikwambia ukifika huko mnasubiri maongezi na nini, lakini hakikisha unakula proper mpaka mama mkwe anaona huyu bora nimrudishe kwa kijana. Sema amen. So Yakobo anaambiwa usioe Mhiti. 28 mstari wa kwanza. 28 mstari wa kwanza.
Basi Isaka akamwita Yakobo akambariki.
Akamwita Yakobo akambariki.
Akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani.
Akambariki akamwambia usioe mabinti wa nini? Kanaani. Asili yao tunaijua. Wapendwa, mnajua kuna familia zingine mabinti waruhusiwi kuolewa. Ninasema leo, hata kama damu yenu ya ukoo inasema kwamba mtaolewa, leo ninashuka na sauti ya kinabii, ninasema mtaolewa kwa jina la Yesu, mtaoa kwa jina la Yesu, mtafanikiwa kwa jina la Yesu, mtafanya makuu kwa jina la Yesu. Hebu mtu mmoja sema amina. Sema tena amina. So hapo panatosha tu. Kwenye familia, shetani anapotaka kuipiga familia, kuna watu ambao shetani huwa anawapiga. Shetani usifikiri tu watu wanapiga familia yote ki wholesale. No. Shetani anajua kuna watu ambao ndani yao wana neema. Yaani kuna familia zingine ambazo kuna mtu ana neema. Yaani yule mtu ni kama taifa. Sema amen. Hebu sema taifa. Yaani anajua huyu nikimgusa mmoja, nimegusa familia nzima. Kama vile Mungu alimwambia Ibrahim, nitakubariki na taifa litatoka nini kwenye viuno vyako. Kwa hivyo ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tunakwenda chap chap kwa sababu ya kamda ketu hapa. Mwanzo 25. Mwanzo 25 mstari wa 22.
Mwanzo 25 mstari wa 22. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini?
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Wapendwa, Rebeka alikuwa na tabia mbaya. Kila wakati alikuwa anasema kuishi kwa nifaa nini? Kila wakati kuishi kwa nifaa nini? Ongea vitu vya maana. Acha kurudia rudia kuishi kwa nifaa nini? Rebeka akasema kuishi kwa nifaa nini? Tuendelee.
Akaenda kumuuliza Bwana.
Akamuuliza Bwana.
Mstari wa 23. Bwana akamwambia, mataifa wawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Bwana akamwambia Rebeka nini? Mataifa mawili yako tumboni mwako. Yaani Rebeka ni kama manager, yani amebeba kamimba, amebeba ka ujauzito, tena ni kamuujiza. Maana Rebeka alikuwa hawezi kuzaa, maana katika hii familia ya kina Isaka matumbo ya mama ilikuwa haiwezi kuzaa, yani milango ya uzao ulikuwa umefungwa. Sasa Rebeka amebeba ujauzito, Rebeka anatembea kama manager, tena mimba za miujiza. Mungu hakikisha ni kakubwa, alafu kakitovu kanachomoka mbele kama remote. Sema amen. Rebeka akasikia ndani kuna vita vinaendelea, watoto wanapigana tangu tumboni. Maana katika asili yao Rebeka hakutakiwa kubeba ile mimba. Rebeka alitakiwa kukaa muda mrefu kabla hajapata watoto. Hapa Isaka amemwomba Bwana, Bwana ameshusha muujiza. Shetani akajua nitafuata Rebeka hajabeba mtu wa kawaida, amebeba mataifa kwenye tumbo lake. Yaani mtoto ambaye Rebeka amebeba, hajabeba mtu wa kawaida, amebeba taifa, tena si moja, mataifa mawili. Hello. Acha nikupashe ndio unielewe. Yaani ni kama vile Mungu akwambie hiyo mimba umebeba Kenya na Tanzania. Umebeba Kenya, Tanzania, ama umebeba Uganda na Tanzania, ama na Nigeria. Yaani hiyo mimba umebeba si watoto wa kawaida, yaani umebeba taifa. Unajua kuna watoto ambao walizaliwa wawe taifa. Unajua kuna mtu ambaye ulizaliwa ili uweze kuleta impact, sio kijijini, uweze kuaffect mataifa. Yaani una neema ya kugusa mataifa. Neema yako si ya kugusa vijiji, neema yako ni ya kugusa mataifa. Maana yake ni kwamba ukisikia kwamba ni taifa limebebwa, inawezekana huyo alikuwa balozi, inawezekana alikuwa rais, inawezekana alikuwa mfalme. Ninataka nitabiri kuanzia leo, matumbo ya wamama walio hapa haitazaa mapoyoyo, haitazaa mazezeta, itazaa mataifa. Utazaa watu wakuu, hautazaa watu wa chini, utazaa watu wa juu. Somebody say amen. Kwenye kusanyiko hili la Tai hakuna mtu yeyote hapa ambaye atakayezaa kuku. Hautazaa mtoto ambaye ni mvuta bangi, hautazaa mtoto ambaye hajielewi. Wamama wote ninawabariki, mabinti wote ninawabariki. Ninasema hayo matumbo yakabebe mataifa. Sema taifa, sema tena taifa. Wakati mamangu alikuwa amebeba mimba, wakati nilikuwa tumboni, sidhani aliwahi kuwaza kwamba huyu mtoto atakao anahubiri kwa mataifa. Mamangu maana alikuwa anakaa Mathare kwenye mabanda na alikuwa kazi yake anapika chang'aa. Chang'aa hapa iko pia, si ndio? Na bangi ziko pia, si ndio? Hapa mnaita gongo. Gongo iko, si ndio? Na bangi ziko. Mnajua bangi, unakuta mtu amevuta bangi, badala aangalie TV, anaenda sasa anakaa juu ya TV anaangalia makochi. Sasa mamangu alikuwa kazi yake alikuwa anapika gongo hiyo. Sasa sidhani aliwahi kuwaza kwamba hii mimba nimebeba, maana wakati amebeba mimba yangu si alikuwa bado anapika pika, anatembea tembea huko, anaingia ingia huko, na ndani yake ajui kwamba amebeba mtoto ambaye atakuwa anapanda ndege, amebeba mtoto ambaye atahubiri Dodoma. Ayayayayayaya. Kumbe alikuwa amebeba taifa, alikuwa amebeba taifa. Leo ninatabiri katika jina la Yesu, ninasema leo, kuanzia leo utabeba mataifa. Ninaachilia upako wa kimataifa. Ninatabiri juu ya watu walio hapa, wengine mtakanyaga mataifa ya nje, wengine mtafanya biashara ya kimataifa. Ninaachilia neema na upako wa kimataifa. Pokea upako wa kimataifa, pokea nguvu ya kimataifa. Wewe hautaishia kijijini, hautaishia mahali familia yenu iliishia. Kama familia iliishia kijijini, wewe utaenda mataifa ya juu. Sema ndio. Watoto wako wabarikiwe. Yeyote ambaye uko hapo una passport, na hiyo passport haijai kupigwa hata muhuri mmoja, na mpaka inakaribia kuexpire, hiyo passport yako leo ninaibariki. Ninabariki hiyo passport. Ninasema itapata mihuri, mihuri, mihuri. Yaani utakuwa unatembea kutembea, unapaa tu kwenye mataifa. Unajua neema moja ya tai ni kwenda kwenye mataifa. Unapaa, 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 unapaa. Waliokuendea kichini chini wakasema hautaenda popote, wakasema you will not become anything, hautafanyika chochote wewe, utaishia hapa, ndoto zako zitaishia hapa. Wameshachelewa, wamekuendea kichini chini, sisi tunaenda kijuujuu. Maana sisi ni wana wa tai, tunapaa kama tai. Say amen. So Rebeka alikuwa amebeba nini? Mataifa. Inawezekana umekaa hapa unanisikiliza, na labda wewe ndio hata unatakiwa kuleta suluhu kati ya Israeli na Gaza. Inawezekana umekaa hapa na labda wewe kuna kitu ambacho mheshimiwa Suluhu Hassan kuna kitu kinamsumbua, na inawezekana wewe ndio Mungu alitaka utatue hilo jambo. Sema amen. Na ni vizuri kubariki rais. Mara nyingi watu waangalia sijui hajafanya nini, hajafanya nini. Angalia, huyu ni mwanamke anafanya kazi katikati ya wanaume. Usifikiri wote wanamuunga mkono. Mila zetu za Kiafrika, mwanamke kuinuka sio rahisi. Ukiona mwanamke ameinuka sio rahisi. Na mwanamke inuka, wanaompinga sana sio wanaume, ni wanawake wenzake. Nisiingie huko, naona mawe ya nani? Mawe yananihusu sasa. Haleluya. Hebu sema sitakuwa mtu wa chini tena. Sema mimi ni taifa. Sasa wakati Rebeka alienda akamuuliza Bwana, Bwana akamwambia umebeba mataifa. Wakati hao watoto wanazaliwa, Rebeka alikosea kwenye majina. Hakutakiwa kuita Esau Esau, na pia hakutakiwa kuita Yakobo Yakobo. Wapendwa, watoto ambao wana neema ya kinabii hawaitwi majina yoyote. Unatakiwa huyo mtoto kama ana neema ya kinabii ama Mungu ametoa unabii juu yake, uliza Mungu, huyu mtoto nitamuita nani? Sio unaangalia tu matamthilia, alafu unaanza kupatia mtoto majina ya tamthilia. Majina yenyewe mtoto anaenda shuleni anaulizwa unaitwa nani? Sasa umeita mtoto Esperanza. Mtoto umemuita Esperanza. Mtoto afika shuleni anaulizwa unaitwa nani? Dhadhadha. Maana unataka muite jina classic. Unataka muite jina ambayo kulingana na wewe haina wengi. Yaani ukiitaja unasema and this is my son, this is my daughter. Anaitwa Esperanza. Kuna mwingine nilikuta anaitwa Barcelona. Barcelona. Nikamuuliza mama, ati umesema mtoto anaitwa nani? Barcelona. Nikamwambia unajua Barcelona ni nini? Napenda tu hilo jina. Mwingine alikuwa anaitwa, mnajua hii spirit inaitwa methylated spirit. Methylated, mtu ameita mtoto wake methylated. Wengine wanaita mtoto jina hata wajua wanamuita vipi. Unakuta mtu anataka kuita mtoto Wanita kwa sababu yule the prophetess Wanita. Alafu anaita mtoto Juanita. Sasa unakuta hata katoto kanapita unasikia kaitwa Jua. Jua. Hallelujah. So Rebeka hakutakiwa kumuita Yakobo Yakobo. Maana wakati Yakobo amezaliwa, Rebeka akamuita jina Yakobo. Yakobo linamaanisha nini wapendwa? Ai, hata hamjui tena. Jina Yakobo linamaanisha nini? Muongo, tapeli. Yaani imagine huyu mtoto ni taifa, anatakiwa awe rais, anatakiwa aguse mataifa, alete mabadiliko kwenye mataifa, alafu umemuita tapeli. Eti siku moja akiwa rais aseme, Mheshimiwa tapeli, simama hutubie watu. Si unaona hapo alifanya mistake. Sasa mistake aliyofanya ndio baadaye Mungu akaja akairekebisha. Wakati Yakobo alikutana na malaika, Mungu akambadilishia jina, akamwambia hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maana mama alivurunda, mama aliboronga, mama aliharibu, ila sasa ninatengeneza, utaitwa Israeli. Historia ikaandikwa upya. Say amen. Naachilia baraka kwenye maisha yako. Angalia mstari wa 21 sasa. Uone watoto ilikuwaje. Ishirini na ngapi? 26, 27. Tusiende 26 kwa sababu ya time. 27. 27 tuingie mambo ya leo dakika chache hizo.
Mwanzo 25 mstari wa 27. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama.
Watoto wakafanya nini? Wakakua. Esau akawa nini? Wapendwa, mpango wa Mungu ulikuwa Esau awe mtu wa kuwinda wanyama. Mpango wa Mungu ulikuwa Esau awe taifa. Sasa mama alifanya mistake. Esau badala awe rais amekuwa mwindaji. Yuko tu hivi na manati.
Mtu ambaye anatakiwa kuwa rais amekuwa mtu wa chini. Hapa kuna watu wanatakiwa wawe watu wakuu, lakini kwa sababu ya damu ya ukoo wamekuwa watu wa chini. Leo nimekuja kuwanyanyua. Oh, leo nimekuja kuwainua. Hautakuwa mtu wa kuwinda. Ai. Sikiliza, na Yakobo akawa nini? Tuendelee.
Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani.
Aha. Mtu wa nyikani.
Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani.
Na Yakobo naye alikuwa mtu wa kukaa kijiweni. Yakobo alikuwa tu anakaa kijiweni, kazi yake ni kucheza bao. Unakuta mtu anatakiwa kabisa ndio awe mtu mkuu, yuko kijiweni, kazi ni kucheza bao. Na ni marufuku wewe mwana wa Mungu unakaa kaa tu ovyo barabarani. Tunakuta umekaa kijiweni unacheza bao wakati wenzako wanafanya kazi. Unakaa kijiweni unacheza karata. Wacha kuharibu upako wako. Sema amen. Kwa hivyo Yakobo akawa mtu ambaye amekaa kijiweni, amekaa tu nyumbani, amekuwa tu mtu mtulivu. Anatakiwa awe rais, anatakiwa awe mfalme. Amekuwa mtu mtulivu kwa sababu ya mistake ya mama, na ni damu ilikuwa inamwandama. Leo ninasema chochote ambacho Mungu alitaka uwe, ninaachilia hiyo neema juu yako. Nasema so shall it be. So shall it be. Sema amen. Kwa haraka haraka. So huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa taifa kwenye familia, maana kila familia kuna mtu Mungu huinua ili asaidie wengine. Huyo ndio mtu shetani anajua nikimpiga huyu nimepiga taifa, nikimpiga Yakobo nimepiga taifa la Israeli, nikimpiga Esau nimepiga taifa, nikimpiga huyu nimepiga familia yake. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anaonekana peke yake, lakini ndani ana neema ya watu 300. Kwa mfano Musa, upako uliokuwa juu ya Musa ulikuwa unatoa wazee, sio vijana, wazee 70. So unaweza kuwa uko hapa unatafuta kazi na labda wewe ndio unatakiwa uajiri watu 70. Ndio maana shetani amekupiga. Kuna watu mko hapa mmepigwa kwa sababu shetani anajua ndani yako kuna kitu kikubwa. Ndani yako wewe ni taifa. Sema sitapigwa tena.